Leo tarehe 30 ya mwezi wa saba siku ya Ijumaa mwaka 2021 tumepokea taarifa za kuhuzunisha, taarifa za msiba. Majira saa 12 kuelekea saa 1 tumepokea taarifa ya aliyekuwa Babu wa Loliondo ama kwa jina lake halisi Ambilikile Mwasapile amefariki dunia. Mzee wa karibu na babu huyo, mzee Duidui, ametueleza kuwa babu huyo ameweza kufikwa na mauti katika hospitali ndogo ya Digodigo iliyoko hapo mjini Loliondo alipokuwa akipatiwa matibabu. Babu wa Loliondo tutamkumbuka kwa mengi, lakini kubwa hasa ni lile jambo lake la ugunduzi wa dawa yake ya asili ambayo ilikuwa ikitibu maradhi mbalimbali hata ukimwi, ambako ilikuwa maarufu dunia nzima. Watu kutoka pande mbalimbali za Tanzania hata nchi za jirani waliweza kufika mjini kwake, mahali pake anakokuishi na kuweza kupatiwa hicho kikombe cha babu, dawa ambayo alikuwa akitoa katika mfumo wa kikombe. Ambilikile Mwasapile, ukiachilia mbali yeye ni mtu wa mitishamba, lakini pia mzee huyu yeye ni pasta wa kanisa dogo pale Loliondo. Hivyo tunatoa pole kwa msiba kwa familia mzee Ambilikile Mwasapile ama babu wa Loliondo, lakini pia tunatoa pole kwa wale waumini ambao walikuwa wakiongozwa kanisani na mzee huyu Ambilikile Mwasapile. Dawa yake ilikuwa ni maarufu sana kiasi kwamba watu wengi maarufu waliweza kuhudhuria. Hata alikuwa rais wetu mpendwa wa awamu ya tano John Pombe Magufuli naye aliweza kufika na kupata kikombe. Hata waziri wa ardhi naye kama unavyomuona hapo miaka hiyo aliweza kufika pale na viongozi kadha wa kadha kuweza kupata kikombe hicho ambacho wengine walisadikika kupona, lakini serikali ilivyoingilia kati kuhusika kufanya uchunguzi kwanza wa dawa hiyo, baada ya miezi 6 tu babu huyo dawa yake ilipoteza umaarufu. Hivyo tunatoa pole na salamu za rambirambi ziwafikie wote walioguswa na msiba huu. Hii hapa ni Zaro Media, azazu about and I'm done.